Wakiongea wakati wa mafunzo ya kukabiliana na moto, wakazi wa vijiji vinavyozunguka msitu huo yaliyotolewa na kikosi cha zimamoto kwa kushirikiana na wakala wa hifadhi za misitu Tanzania TFS, wamesema serikali haina budi kuwasaidia kwa kuwapatia mafunzo na vifaa vya kukabiliana na moto ili kulinda msitu huo usiweze kuharibiwa.
Tunaiomba serikali tusaidie kama vifaa vya kuzima moto, buti, suruali na nguo ndefu kama shati ya mikono mirefu.
Sisi kama vijana tumejipanga kisawasawa kwa ajili ya kukabiliana na janga hili la moto. La kwanza ni moto wa awali ambao ndo tunauona moto huu, lakini kuna moto wa kati ambao ule moto wa kati lazima kuwe na kifaa maalum kama gari ya zimamoto au gari kwa ajili ya kuja kuzima moto.
Kwa upande wake, mhifadhi mkuu wa msitu huo Mohamed Kihangi amesema kutokana na umuhimu wa shamba la msitu huo wameanza kutoa mafunzo kwa wananchi wote wanaozunguka maeneo hayo.
Majanga ya moto tunajua kwamba yanaleta hasara kubwa katika misitu yetu. Kwa hiyo ni vizuri kuanza kujikinga kuliko tunajua kwamba uzimaji wa moto ni jambo ambalo ni gumu sana. Hata nchi za wenzetu ambazo zimeendelea, huwa moto ukitokea inakuwa ni vigumu sana kuzima. Kwa hiyo sisi tumeona tuchukue tahadhari mapema kabla majanga hayatokee.